Siku moja nilipokuwa mwanafunzi wa sekondari niliamka mapema sana na kuendelea na ratiba zangu kama kawaida za shule za umma za bweni, lakini kwa kuwa haikuwa siku ya kuingia darasani, ulikuwa ni muda wa kufanya usafi na kujisomea wenyewe. Nilipokuwa najiandaa na shughuli hizo, nilibaini kuwa hapo shuleni Same Sekondari kulikuwa na mahafali ya UKWATA kidato cha nne. UKWATA ukiwa ni ushirika wa Kikristo wa wanafunzi Tanzania ulioanzishwa kwa lengo la kuwasaidia na kuwalea vijana wa sekondari wanaosali makanisa ya Lutheran, Moravian na Anglican. Kwa kuwa UKWATA haukuwa umoja wangu, mimi sikuwamo katika maandalizi ya shughuli hiyo, na ndiyo maana ratiba yangu ilikuwa ya usafi na kujisomea tu. Wakati wa kunywa uji wa asubuhi, nilibaini kuwa vijana wa UKWATA walifanya usafi na kudeki vizuri bwalo la chakula siku hiyo, na si uji tulinyea nje ya bwalo hilo la chakula na mikutano.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani.
Kazi ya kudeki bwalo hilo ilikuwa ngumu sana kwa wanafunzi wote, na mara nyingine wanafunzi watukutu walipewa adhabu hiyo. Lakini wakati wa mahafali ya UKWATA, ushirika wa Kikristo wa wanafunzi Tanzania, na hata sherehe zile za TYCS, yani Tanzania Young Catholic Student, umoja wa vijana wa Kiislamu wa sekondari na hata umoja wa vijana wa Kisabato, mara nyingi ufanyaji usafi wa bwalo hilo ulikuwa mwepesi na tija mno.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Hapo MwAnA kWeTu nilibaini nguvu ya dini katika kufanikisha mambo makubwa. Hata kama umoja wa dhehebu ya dini ulikuwa na wanafunzi 10, kazi ya usafi wa bwalo ilifanyika vizuri mno na kwa wakati uliopangwa na sherehe kufanyika vizuri. MwAnA kWeTu, siku ya mahafali ya dini, hata kama finyango ya nyama ikianguka sakafuni bwaloni, unaweza kuiokota na kuila bila mashaka yoyote yule. Kumbuka siku ya mahafali imefika kwa hawa vijana wa UKWATA. Kama wewe sio siku ya mahafali ya umoja wako, unaweza kubahatika kuingia katika mahafali hayo kwa sababu kadhaa. Kwanza, kwenda kushangaa kwa kinachoendelea huko, hapo unajialika mwenyewe, lakini pilau itakupiga chenga ya mwili. Pili, kwa kama wewe ni kiongozi katika umoja wako, basi mnaweza kualikwa viongozi wawili, mwenyekiti na katibu wako. Na tatu, wale viongozi wa serikali ya wanafunzi, kaka mkuu anaingia moja kwa moja na kuiwakilisha serikali yake. Kama wewe ni kaka mkuu ama dada mkuu na dhehebu lako lina sherehe, unamtuma katibu wa serikali ya wanafunzi kuiwakilisha serikali ya wanafunzi ili tu na yeye apate nafasi ya kula pilau na finyango la shughuli hiyo.
Na huzuni rohoni mimi siimbi nalia, namlilia Malebo amekataa kuokoka. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya Malebo, bado hajabadilika, sasa siimbi nalia. Mgeni wangu rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utotoni tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga, si yeye peke yake, ninao wengi rafiki. Niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili, Wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi. Yesu amewasamehe, amebakia Malebo. Tangu zamani huwa akinitafuta, aninunulie chang'aa, bangi, sigara na bia. Nikimwambia Malebo ninunulie chakula, matusi tanitukana, amelalia masikio. Menitusi Malebo, uongo kuninenea. Mimi nimemsamehe, najua tatizo lake. Yeye mtumwa wa dhambi, anataka ukombozi. Akatakapokubali Yesu atamkomboa. Na kuita Malebo, uje kwa Yesu tubu. Yeye ni mwenye huruma, atakusamehe kabisa. Jina lako la Malebo litaandikwa mbinguni, takuwa kiumbe kipya, ya kale yote tapita.
Siku hiyo Mwanakwetu sikuwa na cheo chochote huko TYCS wala serikali ya wanafunzi. Kwa ukweli halisi, pilau ya UKWATA ilikuwa imenipiga chenga mwili. Vijana wa UKWATA walipamba bwalo hilo vizuri sana, na jikoni harufu nzuri ya pilau ilinukia hadi mabweni kwetu, huku kwaya zikiimba nyimbo mbalimbali, zingine kutoka katika radio cassette na zingine kuimbwa moja kwa moja live.
Sasa naihubiri injili yake Mwokozi. Nawajua vizuri pili na tatu pamoja, walivyokuwa wakali watoto wa mtaani. Sasa wameshaokoka, wamechanua vizuri, wote wameshaolewa, wana watoto nyumbani. Meshanawa mikono, damu yako sidaiwi. Yesu anayekupenda njoo kwake.
Kengele ya chakula cha mchana ilipigwa na sie kujongea kuchukua ugali na maharage meupe, huku maharage haya meupe yalikuwa hayapendi kabisa na wanafunzi wengi, wakidai kuwa magunia ya maharage haya yalipigwa chapa ya maneno ya Kiingereza for pigs only. Huku mwanafunzi aliyekuwa anatunza store ya chakula tuliyekuwa tunasoma naye akifahamika kama ndugu Elisante Nafasi akipingana na dhana hiyo. Ugali ulilika, lakini mawazo yote yalikuwa katika pilau la UKWATA. Lakini tiketi ya kuingia huko tayari zilishatupiga chenga mwili. Je, inakuwaje?
Adamu na Eva walitenda, Adamu na Eva walitenda, Adamu na Eva walitenda, tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula. Oh. Tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula. Oh. Shetani mbaya alidanganya, Shetani mchafu alidanganya, Shetani mjanja alidanganya, tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula. Oh. Tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula. Oh.
Kwa hakika nyimbo za kwaya zilinivutia mno kutoka bwenini, ambao bweni langu lilikuwa likiitwa mkoa namba 2, na kushuka hadi bwaloni na kuingia kushangaa kile kinachoendelea. Kwa bahati nzuri, nilipofika bwaloni nilikuta foleni ya wanaukwata ikimalizika mithili ya mkia wa nyoka kichakani. Kwegas, Kwegas, njoo unge tela, pilau imejaa tele, njoo, njoo, njoo haraka kaka. Kiongozi wa UKWATA alinialika na wenzangu tuliokuwamo bwaloni. Nilichukua pilau la UKWATA vizuri Sana kuiweka katika chombo changu kizuri na kulifunika na kuendelea kufuatilia mahafali haya.
Kanisa na dini haviwezi, elimu na mali haviwezi, ulevi na urembo haviwezi. Yesu mwamba wetu ndiye mwenye nguvu za kuokoa.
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 Kumbuka tumbo langu lilijaa ugali na maharage meupe. Kumbuka tumbo langu lilijaa ugali na maharage meupe. Kichwani kwangu nikijilaumu kula ugali huo na maharage, lakini pilau hilo nimelipata kwa bahati tu nasibu mwana kwetu na mie mwana wa Ngekewa. Wakati mahafali haya yakiendelea, yule kijana aliyekuwa na radio cassette aliucheza wimbo mmoja wenye maneno haya: Goliati alijifanya tishio, Goliati alijifanya tishio dhidi ya taifa la wana wa Israeli, dhidi ya taifa la wana wa Israeli.
Goliath alijifanya tishio. Goliath alijifanya tishio.
Dhidi ya taifa la Wanaisraeli, dhidi ya taifa la Wanaisraeli.
Aliwatusi na kuwatesa, aliwatusi na kuwatesa. Goliathi alijidai kwa nguvu za kibinadamu kupigana na majeshi ya Mungu aliye hai, lakini kijana Daudi aliyemtumaini Mungu aliweza kumpiga Goliathi na kumuua. Goliathi alijidai kwa nguvu za kibinadamu kupigana na majeshi ya Mungu aliye hai, lakini kijana Daudi aliyemtumaini Mungu aliweza kumpiga Goliathi na kumuua.
Ulipocheza wimbo huo ulinivutia sana, wakati sasa mahafali haya yanakamilika, huku wana wa UKWATA wakipiga picha na wachungaji nje ya bwalo hilo. Nilimsogelea kijana huyu ambaye alikuwa akisoma kidato cha tano, nilimwomba kasha la kaseti la albamu hii. Nilipotazama kasha hili lilikuwa na nyimbo 13, albamu iliyopewa jina Mwenye Mamlaka, Mapigano ya Mkuu Kwaya, ukiwa na nyimbo Goliati alijifanya, kuzaliwa kwake, Mshindaye, Mwenye Mamlaka, Neno la Mungu, Palikuwa na Mtu, Safari Yao, Siku za Kutaabika, Tazama Mkono, Usimhukumu Ndugu, Wakati Huo, Yatendeni, Yesu Akawaambia na Zamani Nyinyi. Jamaa kando akaniambia maneno haya, hii ni kwaya ya ndugu kadhaa wakimbizi wenye asili ya nchi jirani, wapo huko Tabora, wana nyimbo nyingi na nzuri. Niliambiwa na kijana huyo aliyekuwa anacheza nyimbo hizo, kaseti yake ikiwa kando, ikiwa imefunikwa na kitambaa chenye maua maua, huku kitambaa chenye maua maua kikipamba kaseti hiyo, sherehe huku ikiwa inafika ukingoni.
Wafilisti walipoona shujaa wao amekufa, walitimua mbio,
Wapate kujiponya nafsi zao sawa na mapepo kwa jina la Yesu, sawa sawa na wachawi kwa jina la Yesu.
walikimbia, yanatoroka, wanakoma ubishi.
Hakuna awezaye kusimama Mungu afanya hasira. Hakuna awezaye kusimama Mungu afanya hasira.
Ogopa, Ni Mungu mwenye uwezo wote. Ogopa. Ogopeni Mungu mwenye uwezo wote. Ogopeni Mungu mwenye uwezo wote. Ogopa.
Mwana kwetu nilitoka hapo bwaloni huku nikiutafakari mno wimbo huu wa Goliati alijifanya. Pilau langu mkononi katika kopo la Kimbo, hatua kwa hatua hadi bwenini, mithili ya simba aliyepata windo mawindoni. Baadaye nilibaini kuwa kwaya hii iliundwa na wakimbizi kutoka Burundi waliokuwa wakiishi Ulyankulu, Tabora mwanzoni mwa miaka 2000. Serikali iliwahamisha na kuwapeleka kambi za wakimbizi zilizokuwapo Kigoma kama vile Nduta, Kanembwa, Nyarugusu, na wengine wakipata nafasi ya kwenda ughaibuni kama vile Marekani, Ulaya, Austria chini ya UNHCR ya Bi Sadako Ogata, huku baadhi yao wakibaki Tanzania wakiishi hadi leo hii. Wapo waliofariki dunia. Yote hayo ni maisha ya binadamu. Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika ukipata nafasi ya uhai, tenda wema, mwombe Mungu, msifu Mungu, mwabudu Mungu, mshukuru Mungu, na ukiondoka duniani watakaobaki watakukumbuka kwa wema wako. Makala haya imetayarishwa na Mwanakwetu kwa kuwa alikumbuka tukio hilo la miaka ya 1990 pale Same Sekondari mkoani Kilimanjaro. Mwanakwetu upo? Kumbuka tu Mwanakwetu, mwana wa Ngekewa. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Aliwatusi na kuwatesa, aliwatusi na kuwatesa. Goliati alijidai kwa nguvu za kibinadamu kupigana na majeshi ya Mungu aliye hai, lakini kijana Daudi aliyemtumaini Mungu aliweza kumpiga Goliati na kumuua. Goliati alijidai kwa nguvu za kibinadamu kupigana na majeshi ya Mungu aliye hai, lakini kijana Daudi aliyemtumaini Mungu aliweza kumpiga Goliati na kumuua. Kwa kobeo Daudi alitupia jiwe lililojazwa nguvu ya ajabu, likampiga Goliath katika kipaji cha uso akauawa. Wafilisti walipoona shujaa wao amekufa, walitimua mbio,
Wapate kujiponya nafsi zao sawasawa na mapepo kwa jina la Yesu, sawasawa na wachawi kwa jina la Yesu.
walikimbia, yanatoroka, wanakoma ubishi. Wafilisti walipoona shujaa wao amekufa, walitimua mbio,
Wapate kujiponya nafsi zao sawasawa na mapepo kwa jina la Yesu, sawasawa na wachawi kwa jina la Yesu.
walikimbia, yanatoroka, wanakoma ubishi.
Hakuna awezaye kusimama Mungu afanyapo hasira. Hakuna awezaye kusimama Mungu afanyapo hasira.